Kwa majina naitwa Daud Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West, tena ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Jambo la kwanza, mimi nataka hii ujumbe iendee rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, tulikuona juzi mkiwa na William Ruto, alikuja mpaka kwako na William Ruto wakiwa na Gachagua ndio walikuwa wanakutesa wakati waliapishwa wakiwa wawili, walikuonyesha matarau, na sisi tulihuzunika sana kwa sababu uliongoza vizuri. Baadaye wakati unaenda kupeana ile kisu, hao watu walikuonyesha matarau sana. Sijui ni nini mliongea wakati hatukuonyeshwa vile mlikuwa mnaongea. Tena hivi majuzi nikaona watu wamechaguliwa kutoka Mount Kenya, watu wamechaguliwa kutoka Mount Kenya kwa hizi idara ndogo ndogo ministry, ambapo idara ya deputy president mlinyang'anywa. Sasa hiyo ni kama kufungwa macho. Sasa Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ni kiongozi ambao ulistaafu, wewe ni shujaa na tulikuwa tunakuheshimu sana. Wakati hao jamaa walikuwa nakuangaiza, hata sisi wa Kenya, wananchi wa Kenya tulihuzunika sana kwa yale ambao walikufanyia. Na hivi majuzi niliona mlikuwa kwa kikao, alikuja kwako, sijui alikuja kwa mkaongea nini, na hatujaonyeshwa ni nini mliongea, mlifanya mkataba gani na William Ruto, kwa sababu William Ruto ni mtu alikuwa anakutesa wakati ulitoka kwa uongozi. Kama yeye ni kiongozi mzuri wakati huo alikuwa rais, hawezi niambia ati ni Rigathi Gachagua alikuwa na mamlaka. Watu walikuwa wanajua wewe mstaafu, wanatuma magoons wakakuja wakaharibu vitu zako, wakakula makondo zako, wakakata miti yako, wakaharibu vitu zako. Hawakujua wewe ni kiongozi ambaye umetoka nyumba ya kifalme, kwa sababu baba yako ndiye alipigania hii nchi. Hiyo kitu imenikasirisha sana kabisa. Hivi majuzi niliona ati amekuchagulia watu wengi. Sasa wewe Uhuru Muigai Kenyatta, wewe kwani ni maskini eh? Kama Nakuru hapa three quarters ni shamba ni ya familia yenu. Ukienda huko Mombasa three quarters ni yenu. Kila mahali Kenya ukizunguka, tuseme Kenya mzima mnaweza kuwa half ya Kenya kama familia ya Kenyatta. Sasa mko na umaskini gani? Jamaa anakuja anakubembeleza anakuambia, saa hizi ndio amekuwa mzuri, saa hizi ndio amekuwa mzuri, ananyenyekea, anakuja kwako ati anataka muongee mazungumzo gani? Wakati walikuwa na kutarao wakasema ati huna nguvu na wewe ni kingpin kutoka Mount Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo itawezekana hata kidogo, hiyo itawezekana hata kidogo. Na huyo jamaa mlikuwa mnasema ni jamaa mwenye anaenda kuturumu, na wewe ulikuja hapa Nakuru Railway, wakati huo nilikuona vile ulikuwa unaongea, ulisema afadhali mzee, afadhali mzee kuliko kijana mwenye anaongea mambo matamu matamu, mwenye anawadanganya vitu mingi. Afadhali mzee mwenye anaongea ukweli. Hiyo ni jambo mbaya sana, Uhuru Muigai Kenyatta. Kama 2027 kama tena ukimsupport, tunajua ya kwamba hamtaki wale ambao ni wararahoe, wale ambao ni maskini, ambao ni kiwango ya chini. Hiyo tutajua umesikana na hao watu. Vile Raila, unajua Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye tunampenda sana na tunamwombea apate ile kiti, lakini saa hii sijui hiyo kiti, mimi sijui kama atapata ama ataanguka, na akianguka sijui atasema namna gani, kwa sababu huyo jamaa akikuja hapa Kenya akizunguka kila mahali anasema yeye ndiye anakampenia Raila Amolo Odinga. Kwani hapa Kenya ndio unaenda kupigia Raila Amolo Odinga kura? Kwa nini hawezi enda nchi za nje? Aende kama Nigeria, aende kama Botswana, aende South Africa, aende Uganda, aende Tanzania, azunguke nchi za Afrika ndio atafutie Raila Amolo Odinga kura.
Si hata hapa Kenya unaenda kwa Wajaluo wanapiga makofi wanakusherekea. Sasa kama wacha niwaambie, kama ng'ombe iko na mimba, kama ng'ombe haijazaa, huwezi safisha mtungi useme hiyo ng'ombe inaenda kuzaa. Lazima hiyo ng'ombe izae ndio ujue hiyo ng'ombe imezaa, ndio utapata maziwa. Sasa mnasema Raila Amolo Odinga, mnaanza kusherehekea mapema. Hiyo ndio maana mlisema mfano siku nyingine wakati ilikuwa Bomas, watu walisherehekea, hata sisi wote tulisherehekea. Baadaye tukasikia William Ruto ametangazwa. Hiyo ni jambo mbaya sana, Wakenya wenzangu, mnafaa kujifunza, kwa sababu hii serikali ni serikali iko na ujanja mwingi, lakini sidhani Mkenya mwenye ameumia saa hii anaweza fikiria ati 2027 anaweza chagua William Ruto, kwa sababu William Ruto ni mtu wa kutenda na kupanga na mamilioni ndio kutafutia vijana kazi ya hewa, kwa sababu tumeona William Ruto ametafuta kazi mingi ya hewa, anadanganya watoto, watoto wanampigia makofi. Juzi niliona huko Nairobi wakati alikuwa anaenda holiday Madaraka, sijui ni Madaraka Day, sijui ni Mashujaa Day, sijui ilikuwa holiday gani, hata siwezi fikiria, sijui ni Jamhuri Day. Watu walikuwa wachache, watu walikuwa nakuita mwizi, mwizi, mwizi. Hiyo inamaanisha hiyo kiti yako inaenda kuanguka. Na sasa vile watu wakisema namna hiyo 2027 utaweza tuambia unaweza kuwa na kura hata moja, na hiyo kura yenye unasema uko na moja utatoa wapi hiyo kura? Utaambia Wakenya hiyo kura utatoa wapi? Kwa sababu Wakenya wamekasirika, hao watu wenye umekandamiza ndio wanalia. William Ruto, watu wenye wanasaidia ni wale mabwenyenye, ni wale matajiri. Hao masikini hakuna siku, hao masikini unawatumia vibaya sana. Unawatumia hiyo pesa, kama ni taxi unatoa kwa maskini unapelekea kwa wale matajiri, kwa sababu masikini wanateseka, wanaendelea kuteseka. Ulidanganya hati watu wa bodaboda, hati mama mboga, uliahidi vitu mingi, lakini saa hii wale mama mboga, bodaboda ndio wanahangaika. Hiyo haitawezekana hata kidogo, na sidhani kama Mkenya mwenye anateseka saa hii anaweza kukupigia kura 2027. Labda tuseme kama huyu mtu ameruka na akili asahau akupigie kura, lakini mwenye ako na akili timamu sidhani kama atakupigia kura William Ruto, sidhani kama atakupigia kura. Wacha niseme kuna jamaa ambaye anatoka upande wa Kisii anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Huyo mwanaume alifanya kazi mzuri. Maaskari walikuwa wameelemewa, hawakuwa na mauniform, walikuwa uniform ambayo zilikuwa zimepigwa viraka. Lakini saa hii maaskari hata akitembea wanakuwa smart siku hizi. Eh? Siku hizi maaskari wako sawa. Fred Matiang'i idara ya education alitengeneza vizuri. Huyo jamaa hakukuwa na ukabila. Wakati mtu kama anafanya kazi akiwa wa serikali, anamfuata, anamuuliza kwa nini unapora vitu ya serikali, anamweka ndani, anamchukulia hatua. Lakini saa hii kama Kithure Kindiki huyo mwenye mlipea huyo promotion, hakuna kitu jamaa alifanya ndiye akapewa promotion hiyo, ameingizwa kwa mfuko, na huyo ni William Ruto alimchagua na hao MP wao. Hakuna wananchi walikuchagua. Mtu wananchi walichagua ni deputy president ambaye anaitwa Rigathi Gachagua ndio walichagua, sio wewe Kithure Kindiki. Saa hiyo unatembea unadanganya watu ati ng'ombe, mnatuambia ati ng'ombe zinaenda kuchanjwa na watu wanakufa. Hizo ng'ombe mnaenda kuchanja, kwani hata ng'ombe zikikufa zote ibaki hata moja, sisi hizo ng'ombe zitazaa, lakini watu, mtu akikufa hii anasahaulika, eh? Na hakuna generation itapatikana. Sasa mnatuambia ati mnashughulikia maisha ya ng'ombe na maisha ya binadamu ambayo hamtaki kushughulikia. Mnatuletea vitu mingi ya uongo. Sasa hii watu wanakufa. Mtu akipelekwa theater kama hakuna pesa anaenda anakufa. Wakenya wenzangu, chanuka. Chanuka, ikifika 2027 pigia jamaa ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Huyo ni mwanaume. Huyo ndiye ataokoa nchi peke yake, hakuna mwingine. Huyo akisikana wengine ndiye ataokoa Kenya. Asante sana Wakenya na Mungu awabariki.